Mkulima, unapataje hasara ya mazao wakati kuna bima ya kilimo kutoka NIC Insurance? Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda amewataka wathibiti ubora wa wilaya wateule ili kutatua changamoto zilizopo ndani ya elimu. Profesa Adolf Mkenda ambaye ni mgeni rasmi kwenye mafunzo hayo ameyasema hayo alipokuwa akizindua mafunzo elekezi kwa maafisa uthibiti ubora wa wilaya wateule jijini Dodoma.
Na kwa maana hiyo narudia kusema yale ambayo nasema na wadhibiti ubora siku zote, nyie ni jicho la serikali kwenye mambo ya elimu, na jicho huwa linatunzwa kweli kweli. Hata mtu akiona ngumi inakuja inamfuata, anakwepa kwanza, anaondoa macho. Uongo kweli? Ndio maana stahiki zenu zimeongezwa, au sio bwana? Mishahara imeongezwa, mtendakazi na kule kwa tunawatunza na muundo umekuja. Kazi yetu sasa sisi ni kwenda kuchapa kazi kwa maelekezo mtakayokuwa mmeyapewa, lakini mimi nitaongeza moja tu. Namba moja, jitahidini sana mshirikiane na madedi. Mimi binafsi naunga mkono ugatuzi kwa 100%. Nyie mko chini ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, sio moja kwa moja chini ya DED. Lakini mkiwa kule fanyeni kazi chini ya wizara na chini ya DED. Mnanielewa? Jengeni mahusiano. Kuna dharura zinatokea, gari inahitajika, gari yako useme sisi na katibu mkuu kule bwana. Tizama halmashauri iliyoko kule ni yenu wote, na tunatumaini na madeni kule waliko ambapo hajapeleka magari, nao watakuwa wanaangalia wale walioko kule wapewe usafiri. Kwa hiyo mkiwa kule, kumbukeni vile vile ugatuzi ni jambo muhimu. Lazima tuhakikishe ugatuzi unafanya kazi. Lakini na sisi kwa udhibiti ubora lazima tuendelee kuwa na watu wa moja kwa moja huko chini. La pili, sasa hivi kupata taarifa ni rahisi kuliko wakati mwingine wowote. Unaweza kuwa na WhatsApp group tu na walimu wote wakuu, hata walimu wote, kila Mtanzania apate huduma ya serikali, apate huduma ya udhibiti ubora. Na nyinyi naomba msilalamike ukipelekwa mahali ukasema mimi naomba nihamishwe. Of course kuna issue ya family na I understand. Lakini kwa kweli tu mara nyingi sisi tunaangalia sasa kule tunakwenda kutoa huduma. Lakini na nyinyi huko muangalie msawazo wa walimu. Shule unakuta ina walimu wa kiume tu, haina walimu wa kike. Wale mabinti wanaweza wakamwona nani? Au walimu wa kike tu, hamna walimu wa kiume. Au walimu wachache, hamna walimu wa sayansi. Nyinyi huko sasa ni wanaharakati wetu. Nendeni kwa deni, ndio maana nasema jengeni mahusiano. Msiende kupandishiana mapembe na madeni. Na kama madeni watanisikia, naomba madeni na nyie mtambue kwamba na hawa wana shughuli zao. Mna shughuli zenu, mtakuwa mmejipangia ratiba ya kazi, lakini naamini mtatafuta namna ya kufanya kazi pamoja.
Nao baadhi ya maafisa uthibiti ubora wa wilaya wateule wamezungumza namna ambavyo wana matarajio baada ya mafunzo hayo ya siku 3, ikiwemo kuridhia kushirikiana na wakurugenzi ndani ya wilaya zao.
Tumealikwa na wizara kwa ajili ya mafunzo haya ya viongozi kwa ajili ya kupewa maelekezo yatakayopelekea tuweze kutenda kazi kwa ufanisi na weledi. Matarajio yangu kwa muda wa siku hizi tatu ni kwamba sasa tunaenda kupikwa ili tujue nini maana ya mtaala ulioboreshwa na utekelezaji wake, hasa kwa upande wa shule za sekondari ambapo kuna mafunzo ya amali kuanzia kidato cha kwanza 2025. Lakini pia tujue kiunzi kilichoboreshwa cha udhibiti ubora wa shule kitatuelekeza jinsi ya kutekeleza maelekezo yote yaliyoko kwenye sera iliyoboreshwa. Lakini pia tutapitishwa kuhusu maboresho ya sheria ya elimu, mifumo ya utendaji kazi kama NeST pamoja na mifumo mingine kama usajili wa shule. Kwa hiyo matarajio yangu na labda ya washiriki wote ni kwamba sasa tunaenda kuanza kazi kwa upamoja.
Kwamba wote tuna lugha moja ambayo inawakilisha idara ya udhibiti ubora wa shule.
Mheshimiwa Waziri katika hotuba yake ya kufungua kikao chetu amesisitiza mambo mengi, lakini jambo moja kubwa alilohimiza sana ni kwamba tunatakiwa tuende kuwa na ushirikiano wa karibu sana na wadau mbalimbali ambao tunashiriki nao katika kufanya kazi ya sekta ya elimu, hasa katika kuimarisha ubora wa shule.
Mafunzo elekezi kwa maafisa uthibiti ubora wa wilaya wateule yameenda na kauli mbiu isemayo uthibiti ubora wa shule unaozingatia weledi, maadili na uwajibikaji kwa matokeo chanya ya ujifunzaji.